Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
E bwana, kumekuwa na stori nyingi sana tokea jana mara baada ya kuweza kuangalia bajeti ya serikali ilivyoweza kuwasilishwa hapo jana. Kwa hiyo kumekuwa na stori nyingi sana ambazo zimekuwa zikigonga vichwa vya habari, lakini moja kati ya stori kubwa kwelikweli ambayo watu wengi wameweza kuitazama kwa ukubwa zaidi, hususan hawa kina dada au kina mama ambao wanatumia hivi vitu, nikiwa na maana kwamba ambao wanatumia nywele za bandia, wenyewe wanaita wigi, kwa sababu wadau wengi au kina mama wengi sana siku hizi watoto wa mjini bwana, huwa tunawakuta wamevaa yale mawigi, au sio? Sasa stori kubwa ambayo imeweza kutrend sana siku ya jana ni mara baada ya waziri wa fedha na mipango Dr. Mwigulu Nchemba kuweza kusema kwamba sasa hivi kutokana na makubaliano ya nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kwamba wao wameweza kukubaliana kuweza kuongeza ushuru wa forodha kutoka asilimia 25 hadi asilimia 35 kwenye nywele bandia hizo ambazo zinatambulika kwa heading 6704. Kwa hiyo ni moja kati ya story ambayo imetrend sana, na nikwambie tu wewe kama mwanadada, wewe kama unaisikiliza unaifuatilia Majanta Online TV, umeipokeaje hiyo kwa upande wako? Na hiyo ambapo waziri wa fedha na mipango Dr. Mwigulu Nchemba yeye amesema kwamba hiyo ni kutokana na kuweza kulinda wazalishaji wa ndani, kwamba hizo bidhaa pia kwa wale ambao wanazalisha ndani waweze kupata faida zaidi, lakini pia vijana waweze kupata ajira pamoja na kuweza kuongeza pato la serikali. Na hayo aliweza kuzungumza jana wakati akiwa bungeni jijini Dodoma. Wakati huo alikuwa akiwasilisha makadirio ya mapato na matumizi ya bajeti ya serikali 2022 2023. Sasa maoni yako niambie, pengine wewe unaionaje hii, iko sawa kwamba serikali ambavyo wao wanafikiria au wanatamani kuweza kufanya hivyo, pengine kwa upande wako unaona iko sawa au pengine tuongeza pia gharama za maisha au ikoje? Lakini yeye lengo kubwa akisema kwamba ni kuhakikisha kwamba analinda pia thamani ya vile viwanda vya ndani au wazalishaji wa ndani ya nchi yetu ya Tanzania, na kitu kingine pia kuweza kuongeza ajira kwa vijana. Na kwa hiyo Dr. Mwigulu Nchemba naye pia ni moja kati ya kitu ambacho yeye alikuwa amekitazama sana. Maoni yako tuandikie, na hii ni Majanta Online TV.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.